Sasa sisi tunasherehekea miaka 48. Lakini nataka mkumbuke kwamba CCM ni mwendelezo wa kazi ya vyama vya ukombozi, vyama vya TANU na Afro Shirazi, ambavyo ndio vimekomboa nchi hii. Wako watu nje ya Tanzania na wengine wako hapa hapa vibaraka wao. Narudia, wako watu nje ya Tanzania na ndani ya nchi yetu kuna vibaraka wao ambao wanasema CCM imekaa muda mrefu sana. Na mimi nawauliza, wapi wakati tunadai uhuru? Na mimi nawauliza, tulipokabidhiwa uhuru tulipatana nao tutakaa kwa muda gani? Watupe mkataba waonyeshe. Tulidai uhuru kwa sababu tulikuwa na ajenda ya kuleta maendeleo na mabadiliko ambayo wakoloni walishindwa kuyaleta. Wakati tunajitawala miaka 63 iliyopita, Watanzania na hasa Watanganyika wakati ule walikuwa wanasoma shule miaka mingapi? Elimu ilikuwa kwa miaka mingapi? Darasa la kwanza mpaka la nne. Wakati wanaondoka wakoloni, tulikuwa na watu wa watoto 400,000 tu wanasoma darasa moja mpaka la nne. 400,000 katika nchi iliyokuwa na watu milioni 8. Wakati wakoloni wanaondoka, tulikuwa na wahandisi wawili. Nchi ambayo haina barabara wakati ule ina wahandisi wangapi? Wawili tu. Ilikuwa na madaktari 12, tena wageni kutoka India. Hiyo ndiyo nchi tuliorithi. Ilikuwa na vibarabara vitatu vya lami. Kimoja kinatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwa ajili ya wazungu waliokuwa wanalima mkonge kule Morogoro. Kulikuwa na kibarabara kinatoka Tanga mpaka Korogwe kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima mkonge Korogwe. Kulikuwa na barabara kutoka Moshi kwenda Arusha kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima kahawa. Hiyo ndio ilikuwa nchi tuliorithi kutoka kwa wakoloni baada ya kukaa hapa miaka 70. Tulikuwa na mtu mmoja tu ana degree ya pili, masters, anaitwa Julius Nyerere. Kwa miaka yote waliokaa hapa. Yote waliokaa hapa. Leo wao baadhi yao na vibaraka wao wanatuambia tumekaa sana. Wao walikaa zaidi, hatujafikia idadi ya miaka waliokaa. Leo tuna mamilioni ya watoto wanasoma, uongo au kweli? Tena tunasomesha watoto wetu wote. Asilimia kubwa ya watoto wa Tanzania wanakwenda shule. Walipoondoka hapa, Geita ilikuwa haina sekondari hata moja. Hata moja. Leo idadi ya sekondari zinazosemwa tena zimejengwa kwa miaka mingapi? 4. Hizi za miaka 4, wacha za miaka ya nyuma. Ziko 90. Nani kama Samia? Wanatuambia habari gani hawa? Wanatumia vibaraka wao. Wanataka utamaduni wao utawale mawazo yetu. Mpaka wanafika mahala wanataka wanaume waoane kwa wanaume na wanawake waoane kwa wanawake. Hao ndio waliona vibaraka wao katika Tanzania, ambao wanasema tumekaa sana, tunawachelewesha wanaume kuoana, maana hatukubaliani nao. Tunawaambia hatukuwa na mkataba na mtu, na tuko hapa kwa idhini ya Watanzania, na sisi tutaendelea kuwepo na hatuna mpango wa kutoka.
Tuko kwa idhini ya Watanzania, hatuna mpango wa kutoka. Tunayo ajenda ya kuboresha maisha ya watu wetu. Na mimi nimekaa hapa Geita nikingali kijana miaka 24. Maisha ya unayowaona watu wa Geita hawa waliopo, ukilinganisha na wale waliokuwepo wakati ule, utafikiri ni dunia mbili tofauti. Hawa ndio wananchi wa vijijini. Hali ilikuwa ngumu sana huko nyuma. Barabara tatu. Leo tumetengeneza barabara za kuunganisha mikoa yote ya Tanzania. Ukichukua barabara zote za Tanzania zilizotengenezwa kwa lami ukazipeleka Kenya, zitakwenda mpaka kila kijiji kwa sababu ya urefu na ukubwa wa Tanzania. Wanasema nini? Tumekaa sana, tutakaa zaidi kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Leo watoto wetu wote wanasoma. Leo tuna sekondari katika kila kata, na kata zingine zina mbili, zingine tatu, kwa sababu tuna kazi ya kufanya ya kufikisha elimu kwa watoto wetu. Korona wametuacha hatuna hospitali. Leo kwa miaka 4 peke yake katika mkoa wa Geita tumejenga hospitali 5. Tumejenga hospitali kila wilaya. Tumejenga hospitali ya rufani ya mkoa. Tumeboresha hospitali iliyokuwa imeanza kujengwa kule Chato, kubwa na iliyo na mabingwa. Wanatuambia tumekaa sana, bado tutakaa sana kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Nataka ujumbe uwafikie wale wana vibaraka wa wazungu wale, wajue kwamba tutakaa sana na hatuna mpango wa kutoka. Tunataka tuwaambie vibaraka wao na mabwana zao wajue kwamba tuna kazi hapa ya kufanya, tuna nchi ya kujenga. Hatuwezi kukubali vurugu. Sisi ni chama cha amani. Tuna rekodi katika Afrika. Tumeongoza kwa miaka 60, hamkusikia mapinduzi ya kijeshi. Afrika wamepinduana, sisi hatukupinduliwa. Kwa sababu tunafanya mambo yaliyo na maslahi ya watu wetu. Tunataka amani. Wengine wanatuambia, oh, unajua Kenya wanaruhusu kutukana rais. Sasa kutukana rais, ukimtukana unashiba. Utashiba ukitukana rais. Kama una njaa utaendelea kuwa na njaa. Tena ukitukana mishipa inatuna, utapata matatizo ya kupunguza maisha yako bure. Kwa sababu mtu anaisha amekasirika wakati wote, hali ya mwili wake inaharibika. Madaktari wanasema unaweza ukapata kichaa au unaweza ukafa mapema. Hatuwezi kuigiza tu. Sisi ni nchi ya amani, na amani ndiyo kufanya maendeleo. Sisi ni nchi ya umoja. Leo hapa Geita, kiuliza hapa, mtu hajui kabila ya mwingine, lakini watu walioko hapa wana makabila mengi kabisa, na huku ni vijijini. Kila mtu yuko hapa, au uongo? Na wanaishi kwa amani. Hayo ni maendeleo makubwa. Hilo peke yake ni fanikio. Unatuambia utoke uvuruge amani, hatukuruhusu kuingia hapa. Haturuhusu wenye fujo kuingia hapa. Na tunawaonya waache kufikiri mawazo ya kufanya fujo. Demokrasia sio fujo. Demokrasia ambayo inachafua amani, demokrasia ambayo inaondoa amani na inaleta fujo ni demokrasia ya kienda wazimu, na hatuikaribishi. Ndugu wananchi, nilitaka nianze hivyo kwa sababu lazima ujue unakotoka ili ujue unakokwenda.
Lazima ujue unakotoka na lazima ujue unakokwenda, kwa sababu ukipotea njia lazima utataka kujua pa kurudi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.